Mnavyoniona Waislamu, sijui sana Qur'an, wala sijaenda Madina wala Maka, wala sijasoma sehemu yoyote. Mi nimesomea ulinganizi. Niliwahi kupita Furkani pale kwa Sheikh Hamid, nikasoma mpaka idadi, nikaja Markazi. Lakini mi nimesoma sana dawa kulingania. Kichwa changu kina pande kuu tatu. Ukinifunua kulia na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kushoto mi na Biblia na historia, dunia ndo ipo katikati. Niamshe saa 8 ya usiku swali lolote la wasiokuwa Waislamu kwenye Qur'ani najibu kwa vyovyote vile. Unavyokuja ndo ninavyokupokea. Wewe ukiniletea swali katika Qur'ani, mimi nafungua kulia, nitakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373. Qur'ani imetoka kulia inamalizikia kushoto. Mungu akaiwekea password number, interlocking system based on number 19. Ukitaka kufungua Qur'ani fungua na namba 19. Ukikaa mezani jina Josefu, dini Mkristo, dhehebu Sabato, mimi nafungua kushoto. Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Dunia ndo ipo kati. Yanga umwachie mzizi aende zake nje akale maisha bwana. Sipendi mpira haramu, lakini najua hivyo hivyo. Mpira haramu bwana we. Kwanza mnavaa spoti pesa kamari, cha pili mipaja inakuwa wazi, cha tatu muda wa swala unapita, cha nne uongo. Ushamwona Pacome anavyochukua mpira anatisha, anaenda huko anaenda huko. Basi washabiki wa Simba wataondoka. Achaneni na mpira, hadaa tu hazina maana yoyote. Ila kwa sababu ndo dunia ndo najua. Swali ni Mtume Muhammad. Juzi bwana nilikutana na swali moja, naomba nikupeni ili swali tuseme inshallah. Kuna mtu akanifanya Shafii, wewe unampenda Muhammad? Nikamwambia so much, kushinda kitu chochote nampenda Muhammad. Unajua Muhammad muongo sana. Nikamwambia astaghfirullah. Nikamwambia Muhammad makuraishi wenyewe wanamwambia hatujawahi kusikia uongo mundhu nashatika, toka utotoni wako hajawahi kuongopa Muhammad. Akanambia swali ili hapa nijibie leo naweza kuingia kwenye Uislamu. Nikamwambia lete. Akanitolea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema manjalasa inda alimun, atakayekaa na mwanazuoni saataini, ukakaa na mwanazuoni masaa mawili,